Kuchunguza neno la Mwenyezi Mungu. Tunamshukuru kwa mchana mwema huu ambao ameweza kutuwezesha. Basi leo somo letu litakuwa ni jinsi ya kuweza kuwalea watoto wetu katika Bwana. Maanake ni kusudi la Bwana kwamba baada ya kuweza kutupa watoto wetu, nasi tuweze kuelekeza katika njia ifaayo. Tunaposoma katika kitabu cha Waefeso, basi kabla ya kuingia katika somo, samahani, wacha tukaombe ndugu zangu. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu kwa kipaji cha uzima ambao umeweza kutukirimia. Tunaomba kwamba uweze kutuongoza katika somo letu la leo la pekee ambalo tunaweza kuenda kujifunza kutoka kwako. Ukasimame nasi na ukatendee na basi tunaomba na kuamini. Amen. So somo letu ni jinsi ya kuwatunza watoto wetu katika Bwana. Hiyo ndiyo mada ama hiyo ndiyo kichwa cha somo letu. Basi katika Efeso 6 pale 1 anasema, enyi watoto watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo ya kwanza yenye ahadi. Na vilevile tunakumbuka katika amri za Mungu, ile amri ya sita na ile amri ya tano anasema kwamba waheshimuni baba zenu, na kusoma kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 12, waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. So tunaona kwamba ni makusudi kwamba watoto wetu wakiweze kuletwa katika njia ya Yesu Kristo wanapokuwa wakuwa wakimjua Mwenyezi Mungu. Ndipo tukaambiwa katika kitabu cha, tunaposoma kitabu cha Methali 22 mstari wa 16 anasema, mlee mtoto katika njia ipasayo, naye hataiacha hata atapokuwa mzee. So tunaona kwamba ni lazima tuwalete watoto wetu katika njia ifaayo, basi hawataweza kuiacha hata watakapokuwa wazee. Na pia Methali bado 20:11 maandiko matakatifu yanasema hata mtoto hujulisha kwa matendo yake kwamba kazi yake ni safi, kwamba ni adili. Ya mtoto hujulikana katika matendo yake, kama njia yake ni safi, basi tunaweza kuona katika wazazi. Hivi tunaona katika mtoto Yesu anapokuwa anakuwa akiwa anaongezeka na maarifa na maadili. Vile vile pia tunaona Danieli wanakuwa ni watoto ambao wameweza kuwa wenye busara, kumaanisha ni kama wametoka katika, wameweza kulelewa kwa njia ambayo inamjua Mwenyezi Mungu, na hata wanapokuwa watu wakubwa wanazidi kusimama na Mungu. Tunaona hata katika majaribio yanapokuja wanaweza kusimama na kuweza kushinda ulimwengu, kushinda majaribu, baada ya mfalme kuweza kutoa amri kubwa kwamba waweze kutiwa katika tanuru. Lakini tunaona kwamba kwa sababu wameweza kulelewa kwa njia ambayo wanaweza kumheshimu Mungu, wamekuwa wakimjua Mungu, basi wanaweza kusimama na imara na imani, na Yesu anaweza kuwaokoa. So tunaambiwa kwamba ni lazima tuwalee watoto katika njia ipasayo. Haya, Methali 22 mstari wake wa 15, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itafukuzia mbali. So tunapoona mienendo ya mtoto wetu haiendi sawasawa, lazima turekebishe, na tunaambiwa kwamba ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya adhabu itafukizia mbali. So leo hii somo letu sana sana tutasoma katika kitabu cha Methali, maana tunaona katika Methali 1:10 na 11 anasema, mwanangu, wenye dhambi wakikushawishi wewe usikubaliane nao, wakisema njoo pamoja nasi tuzifanye ile umwagaji damu asiye na hatia bila sababu, usitende vile. So tunaona kwamba tunapowalea watoto wetu katika njia iliyo mwafaka, njia ya Yesu Kristo, tunaweza kuwaongoza katika njia iliyo mwafaka, maana tumepewa watoto kama baraka kwa sisi wazazi, na tumepewa ili kusudi tuwekeleze katika njia iliyo safi, ili wanapokuwa wakuwe wakimjua Yesu Kristo, wakiwa wakijua kwamba wanaishi katika kipindi ni cha hatari sana, ambapo ulimwengu unahitaji uwepo wa Mungu.
Katika kitabu cha Zaburi 144 mstari wa 12 anasema wana wetu na wawe kama miche waliokuwa ujanani, binti zetu kama nguzo za pembeni zilizonakishwa kwa kupamba hekalu. So tunaona kwamba Kristo ndiye ambaye ametupa familia, na anasema ni kila familia iweze kuletwa katika mwelekeo wa Mwenyezi Mungu. Maana tunaambiwa katika kitabu cha Adventist Home, kwa wale ambao wanafahamu kitabu cha Roho na Unabii ambao kinaitwa Adventist Home, tunaambiwa kwamba nyumbani ndipo shule ya kwanza ambapo mtoto analelewa ama anafundishwa na wazazi wake jinsi atakavyoweza kuwa mtu ambaye anaweza kumcha Mungu. Na tunaambiwa kwamba medical missionary inafaa kuanzia katika nyumbani. Mama na baba wanafaa kumkalisha mtoto chini wakiweza kumwelekeza katika njia ifayo. Pia vile vile katika Maranatha 102.3 maandiko yanasema hivi: Our work for Christ is to begin with the family. Kazi yetu kwa Kristo inafaa ianzie katika familia zetu pale nyumbani. There is no missionary field more important than this, kwamba hakuna medical missionary uwanja ambao unastahili kuliko huu, kwamba utendaji kazi wa Yesu Kristo unafaa kuanzia katika kwetu, ndipo ukiweze kuendekea kule nje. Unafaa kuanzia kwa nyumba. Ndipo tukaona pale ambapo Yesu anapeana amri kwamba jinsi ambavyo imempasa kiongozi wa kanisa awe, tukaona kwamba awe ni mtu anaweza kusimamia nyumba yake, ajue kuwafundishaje watoto wake, ndipo ataweza pia kufundisha wale wa nje. Lakini kama hizi simamia nyumba yake itakuwa vigumu. So tunaona kwamba umishonari kunaanzia nyumbani. Zaburi 32 mstari wake wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoienda, nitakushauri, jicho langu litakutazama. So tunaona Yesu anasema kwamba atatufundisha na kutuongoza njia ambayo tutaenda. Ndivyo nasi pia ama wazazi wetu ambao wanafaa kustahili kutufunza na kufunza wanao jinsi njia ambayo inapaswa kuenenda. Maanake katika kitabu cha Methali 14:12, ipo njia ionekanayo machoni mwa mpumbavu kuwa njema, lakini mwishoni wa uharibifu. Ndipo tukaambiwa katika kitabu cha Yohana 14 mstari wa 6 kwamba Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. So tunafaa tuwalete watoto wetu, tulete familia zetu katika Yesu Kristo aliye njia, ukweli na uzima. Hizi njia zingine zote zinaonekana ni nzuri, lakini mwisho wake ni uharibifu ama zinaelekea katika jehanamu. Basi watoto wametoka wapi? Mtu anaweza kuuliza swali. Watoto hutoka kwa Mungu, maana Mungu ndiye hupeana watoto. So jinsi pia tunahimizwa wazazi, jinsi ambavyo tunafaa iwapo tunaelekeza watoto wetu, tusiweze kuwa wenye ukali ama wenye kuwa na ile sauti kali. Maana tunaambiwa katika kitabu cha Wakolosai 3 na mstari wake wa 26, ninyi akina baba msiwachokoze watoto wenu wasije wakakata tamaa. Unapata mtoto anapoona baba ama mama akija hataki kukaribia naye, maanake hawaelewani kwa sababu baba huwa anakuwa ni mkali. Hapana, tunapoongelesha watoto wetu tunafaa tuongeleshe kwa ile njia ambayo ni ya ufasaha, njia ya upole. Ndio maana tukaambiwa katika Proverbs 15 ama Methali 15:1 kwamba a soft hand turneth the wrath away, kwamba iwapo utampa mtu jibu lile la unyenyekevu, ndio mtoto wako anaweza kuwa amekosa, lakini jaribu kumwongelesha kwa upole, ukijaribu kumlisha katika njia iliyo haki, sio kwamba unaanza tu na kumtusi, hapana, nini, ona vile unakaa, hapana. Hiyo sio Ukristo. Ni lazima tujue chanzo cha makosa na tuweze kurekebisha, na tumeambiwa kwamba tutarekebisha, kwamba fimbo ya amesema katika Proverbs 22 verse 15, ujinga umefungwa ndani ya moyo wa mtoto, lakini fimbo ya ghadhabu itafukizia mbali, itafukizia mbali. So na tunajua iwapo tutaweza kuwa watoto wa Mungu, tutaweza kuwa watoto ambao wanaenda katika sheria zake. Maana anasema watoto wangu Jilindeni nafsi zenu.